Dada mambo. Da saizi. Dada, habari yako? Okay. Samani, kwa majina naitwa Jay. Nilikuwa naelekea Dar es Salaam. Sasa gari yetu ilipata changamoto kidogo pale njiani. Sasa nikasema ngoja nikachimbe dawa. Sasa kwenda kuchimba dawa nimejikuta nimetokezea kwenye mazingira ambayo mimi mwenyewe siyaelewi ni wapi huku. Kwa hiyo dadangu, samani kidogo, nilikuwa naomba unisaidie nipajue tu lami au njia tu ya kuelekea Dar es Salaam. Dada samani, sorry. Nasema kwamba gari ilipata shida njiani, gari yetu sisi ambao tulikuwa tunasafiri tunaenda Dar es Salaam. Sasa nikasema ngoja nikachimbe dawa kidogo. Sasa nimejikuta nimetokezea kwenye mazingira ambayo mimi mwenyewe siyaelewi ni wapi huku. Kwa hiyo dadangu, mimi ninachokuomba tu unisaidie, yani unielekeze tu lami ni wapi ama njia ya kuelekea Dar es Salaam. Ni hilo tu dadangu, samani lakini.
Shoga yangu, nimesikia ujio mpya hapa wa mwanamke kijijini kwetu. Hivi una taarifa hiyo?
Nimesikia tu kuwa kuna mwanaume kaja, ila bado sijamuona. Tunashangaa yaani ana nguvu gani mpaka aingie hapa, na sio rahisi, wanaume wote wanaoingia hapa lazima wafe. Ye ameingia na bado hajafa, lazima tumfuatilie data zote.
Lazima tujue, na Ukiangalia huyu mwanaume nahisi ni mzito, maana kila mwanaume akiingia kijijini kwetu hapa lazima auawe. Lakini kwa nini yeye ameingia hapa kijijini kwetu na bado anazunguka zunguka tu anaishi vizuri?
Alafu mimi nahisi malkia wetu bado hajajua kama kuna mwanaume hapa kijijini kwetu kaingia. Maana angeshakuwa ameshajua angetoa amri yule kijana auawe. Sasa kabla malkia hajajua huo ujio wa huyo mwanaume, sisi tumtafute huyo kijana tumshughulikie vizuri sana.
Alafu kingine shoga yangu, yaani mimi, lakini kwa nini Malkia bado anaendeleza tu utawala ule ule wa kizamani? Saizi ni mwaka mpya, ameshakuwa habadilishe ule mfumo wa utawala, aweke utawala mwingine, lakini bado anaendeleza tu utawala wa kizamani zamani. Ukiangalia tuna msukule mmoja tu hapa wa kiume, na yule msukule yule kwa lazima tulale sisi. Tukipata tu mtoto wa kiume anafariki. Kwa nini?
Malkia wetu bado ana hasira mume wake alivyomsaliti. Kwa hiyo usimlaumu sana. Kwa hiyo mwenyewe namsupport malkia wetu. Hana kosa lolote.
Nisupiti ujinga. Sawa. Na mimi ule msukule siupendi, siupendi, siupendi ule msukule. Kwanza unaniletea kiwingu.
Habari zenu sasa hizi, mambo zenu?
Poa.
Poa.
Samani, mimi naitwa Jay. Nilikuwa nasafiri naelekea Dar es Salaam. Sasa gari yetu ilipata changamoto kule barabarani. Sasa nikasema nikachimbe dawa. Nimejikuta nimeingia kwenye mazingira ambayo siyajui mwenyewe, siyafahamu. Sasa dada zangu, nilikuwa naombeni mnisaidie nipajue barabarani au lami yani. Ni hilo tu, naombeni sana, kwa sababu toka asubuhi nazurura huku sipaelewi, unaona? Na kila nikifanya mbinu ya kutafuta barabara ilipo, yani siipati. Kwa hiyo naombeni mnisaidie dada zangu. Na kwa nini mpo huku porini afu isitoshe nyinyi wanawake eh? Hamuogopi huku?
Mazaga saga yako maswala unachilie nyama chukumota.
Maswali.
Samani dada zangu, mimi lugha mnaongea siwaelewi, kwa hiyo naombeni basi muongee Kiswahili tuelewane.
Mashavu yako ni mazuri, yanafaa kuliwa nyama.
Kabisa yanafaa tu, kila tunafaidi. Ungetugea.
Alafu ukimwangalia mashavu yake laini laini.
Dada zangu, acheni utani basi. Mimi kama nilivyowaambia, unaona, mimi ni msafiri eh? Nimepotea njia, kwa hiyo naombeni mnisaidie tu nifike barabarani, au kama mtahitaji na chochote basi mimi kwenye simu nina hela, naweza nikawatumieni. Samahani, lakini naweza nikawatumieni.
Kwa sisi hapa unavyotuona hatuna simu, hatutumii pesa. Sawa. Kwa hiyo ukihitaji msaada zaidi, fumba macho.
Macho tena.
Fumba macho, si barabarani hatupajui. Ukitaka msaada wetu fumba macho tukusaidie. Hakuna maswali mengi kuuliza.
Sasa dadangu, kufumba macho na kuelekezana barabarani haviingiliani hivyo eh? Nyie kama ni watu wa msaada kweli, basi nisaidieni tu. Mi kaka yenu
Wewe si unataka unapofika, unataka msaada hutaki?
nataka.
Basi tunakwambia fumba macho.
Sogea huku. Shika ili embe, kula umalize.
Sasa dadangu, mbona hapa hamna mti wa maembe? Afu isitoshe sijaona kama mna maembe. Hili embe imetoka wapi?
Maswali ya nini? Chukua embe kula.
Unataka msaada au hutaki?
Nataka.
Aya, shika kula embe. Kama unataka msaada, kula ili embe umalize, utafika unapoenda.
Hapo sawa dada.
Unashangaa nichukua kula?
Fast na umalize. Na umalize.
Unakula vizuri eh?
Dada, kama ulivyokuwa unasikia tu taarifa kuna mwanaume kaja kijijini kwetu, mwanaume mwenyewe ndio yule yupo ndani.
Hivi kaka samani, tuko ulivyokaa humo ndani, we kaka yako, je, umaisikia mtoto wa kiume hapo nje kapita? Au toka ulivyokaa humo kuanzia asubuhi mpaka saa hizi mchana hii, je, umaisikia sauti ya bezi hapo nje inazungumza? Hii kijijini chetu unapopaona patulivu sana, pametulia. Je, toka ulivyofika hapa kaka yako humu ndani umewahi kumuona mwanaume akapita nje au kapita huko mtaani? Au umesikia, umewahi kusikia sauti ya bezi bezi inaongea hapo nje?
Hapana, lakini dadangu ndo maana mwenyewe mazingira yamenichanganya. Mimi sio kwamba eti nilipenda nije mwenyewe kwenye nyumba, lakini ni wale sijui ndugu zako wale ndo wamenifanya mimi nimefika humu ndani kwenu, sikuelewa hata nimefikaje, kwa sababu mara ya mwisho mimi nakumbuka niliwaomba msaada. Mwisho wa siku nimekuja kujikuta kwenye hii nyumba. Sasa ndo sikuelewa zaidi, lakini mimi dadangu, kikubwa mimi ambacho nilikuwa nahitaji ni kuhusu tu msaada wa kuelekea lami pale.
Kwa hiyo tunaomba tu tusaidie yule mkaka asijulikane na madam na mtu yoyote hapa kijijini kwetu, abaki tu pale ndani.
Haiwezekani kukaa mle ndani mwanaume.
Tunajua hilo dada, ndio maana tukakufuata wewe dada yetu utusaidie, abaki pale ndani kwa muda.
Sasa mimi kakaangu nataka nikusaidie. Katika hiki kijiji na wewe mgeni, hatujui umetokea wapi, umesikia? Na mila za hapa kijijini huzijui. Hapa kijijini hapa hatakiwi mtu mwanaume akanyage hii ardhi. Inatakiwa hapa wanaishi watoto wa kike tu. Hatakiwi mwanaume. Na ukionekana wewe Utakufa, utauawa kakaangu, utakuua, ala utakuua. Na laiti yaani maadamu akijua kwamba humu ndani tumekaribisha mtu mgeni afu mwanaume, tupo kwenye hatari. Kwa hiyo kama wenyewe wamekuokota wamekuingiza humu ndani hawajakuelekeza, hatari kakaangu. Kwa hiyo mimi naomba tu nikufanyie wema, nikuondoe katika hii nyumba. Uondoke tu kakaangu, usitafute matatizo. Umeiona hii njia hii? Hii njia imenyoka moja kwa moja. Yaani njia ukatishi wala ufanyaje. Yaani hii njia yaani nyoka hiyo itakupeleka hadi kwenye lami. Kwa kakaangu mimi napenda yani ukiwa unatembea tembea yaani wewe unaangalia huku na huku. Ukimkuta mtu ujifiche. Kwa hiyo asije kawa mwingine. Kwa hii njia imenyoka tu.
Sasa dada yangu, mimi sasa hivi unavyoniona hapa, toka asubuhi ya jana, unaona? Yaani sielewi mazingira yoyote. Nimezunguka sana, sielewi mazingira ni wapi nielekee, kwa sababu yani nikienda huku najikuta nimetokezea huku. Barabara sioni. Sasa unaposema kwamba nikielekea huku barabara hii hapa inaweza kaenda moja kwa moja mpaka ninapoenda lami.
Ndio maana nakuelekeza, mimi nikufanyia msaada. Hatunaga kawaida kumuonesha mwanaume akikanyaga hii kijiji kumuonesha barabara. Hatunaga hiyo, tunamficha kabisa hii tunachokitaka sisi auawe. Ila nimekufanyia wewe msaada kwa kuwa ni wewe. Tunaamini sisi na Mungu wako, tusijui mimi sinaga roho kama hiyo. Kwa hiyo hii njia ipita tu unyoke moja kwa moja itakupeleka hadi kwenye lami. Nyoka hiyo hiyo sikatisha usifanye gani, nyoka hiyo hiyo pita hiyo hiyo. Tuenda kutokezea barabarani. Kwa hiyo Mungu akusaidie. Kwa hapa kijijini hapa kangu, yani tena wewe unatembea mwendo ule wa haraka, umefanya yani umefanya sijui mwendo gani sio unaofanyaga ule. Kwa hiyo tembea huo huo. Kwa hiyo usije kaonekana kakaangu. Kwa hiyo mimi nakufanyia wema, usije ukafa. Kwa
Basi sawa dadangu, hamna shida. Asante sana.
safari njema.
Haya.
Hapa nyumbani kwako.
Ila yule mwanaume simtaki. Sasa hivi nendeni mkamtoe mle ndani. Anafanya nini kijijini kwetu?
Dada, sasa tuko tunaomba utusaidie kwa muda tu abaki yule mkaka asife jamani. Tuko tunaomba tu.
Hatumuhitaji.
Dada basi jaribu.
Tunaomba sasa hivi mkamtoe.
Dada, tuelewe basi. Yule mkaka huku ni mgeni, hana mwenyeji yoyote yule. Ukitusaidia sisi saa tu umemsaidia na yule pale kijana, saa ataenda wapi? Nakuomba.
Ila nyinyi hamtuelewi. Yaani hatumtaki sisi mwanaume kwenye kijiji chetu.
Tunajua hilo dada, ndio maana tukamleta ndani kwa kisirisiri.
Hapana, haiwezekani kabisa.
Hivi nimesikia vibaya au mnaongea kuhusu habari za wanaume hapa kijijini?
Na ingekuwa inakuhusu si tungekuita.
Niitwe nisiitwe, ila nilivyosikia ndio maana nauliza mnaongea kuhusu habari gani kuhusu wanaume hapa kijijini, si ndio?
Na ingekuwa inakuhusu si tungekuita.
Haya nihusu eh? Sasa nataka niwaambie hivi, yule mwanaume mliomweka mle ndani simuhitaji mle ndani, simtaki, mumtoe. Yaani kwa sababu ya kumleta huyu mwanaume katika hiki kijiji. Hivi nyinyi kwani mnajitambua? Kwa hiyo nyinyi mna akili? Hivi nyinyi mnatuletea balaa gani hapa nyumbani jamani? Na sana nataka niwaambie mumuonee huyu ambaye mmemuonea nyie. Ajikuongea huyo mpole sijui mtaratibu, mimi sina moyo huu. Naombeni kabisa yule mwanaume mlikomtoa mkamtoe mle ndani, hatutaki mabalaa. Mnajua nyinyi wenyewe hapa kijijini hapa kuna hatari, hataki mwanaume. Hivi nyie mna nini nyie?
Dada wewe, mimi nimemuomba dada mkubwa. Ningekuwa na kuhitaji wewe ningekuomba dada mdogo. Nimemuomba dada mkubwa, najua ndo anajua atatusaidia vipi.
Naambieni hivi, simtaki, simuhitaji hapa nyumbani, mkamtoe. Kama hii nyumba hii tulijenga sisi na huyo mwanaume, simtaki, mkamtoe. Mnajua kabisa hiki kijiji wanaume wanakufa, afu na nyie mnaenda kuletea tena balaa. Je, akijua je maadamu itakuwaje katika hii kijiji? Hivi nyie mnajitambua kweli?
Dada, huyu mtu ni mzuri. Sasa unavyomkaripia inamaanisha ni kama unamuonea. Mimi hapa naomba tu tuishi naye, au labda kama humo ndani haumtaki tumtoe humo ndani tukamfiche sehemu ili tupikaje huku chakula tuage tunampelekea na kula. Ime tu madamu wetu hapa kijijini asijue.
Yaani wewe unachukua kama jambo eti ni rahisi, afu tunaongea una akili kwa unajifikiria kweli kichwani mwe? Eti naombeni ni msaada wa chakula wakati nyinyi mnamuokota huko hamkujipanga, hamna hela. Chukueni hela zenu mkamnunulie chakula kule hotelini, sijui mgawani, mumpelekee, ila hapa nyumbani sasa hivi simuhitaji kumuona, na ikiwezekana nitaenda kwa madam kumuelezea mumtoe hapa nyumbani, simtaki kumuona mle ndani.
Basi nyie kwani hata na roho hata ya huruma hata kidogo jamani, mkaka watu mgeni ataenda wapi akauawe?
Hatutaki, yani hatutaki.
Mkaka watu kapotea njia, mmeambiwa.
Hatutaki, ninyi mkihitaji basi mkamchukue mkampangie nyumba.
Basi kama nyinyi mmekataa, msituulize maswali, sisi tutamchukua, tutamjua wapi pa kumweka, maana nyinyi mmekataa. Na msimwambie madam kitu chochote.
Mtajua yenyewe huko. Kumbe unaligundua kwamba hapa mwanamke akionekana hapa kijijini anakufa na uawa, si ndio? Sasa ulianzaje kumbeba yule kijana watu kumleta mle ndani wakati unalitambua fika kwamba hapa kijijini hatakiwi mwanaume anakufa? Je, ulianzaje?
Kwa hiyo naona usapoti huo utawala wa madam wa zamani huo.
Ah, si ndio? Wewe unajifanya kama wewe sasa umekuwa ndio unajua yote. Unapinga na maadamu, si ndio? Katika hiki kijiji wewe ndio mkubwa, si ndio? Ndio najua yote. Sasa nataka niwaambie hivi. Hey, mnanijua si ndio? Mnanisikiliza vizuri je? Nataka yule mwanaume mumtoe mle ndani, simtaki kumuona mtakavyonyanyuka hapa kuingia mle ndani. Nitakavyotoka hapa mgongo kuingia mle ndani, yule mwanaume nisimuone. Nyie kama mna moyo wa utu, mchukueni yule kijana, chukueni na mabegi yenu, kamwifa, nendeni huko mkaishi yote. Mle ndani mimi simtaki, nimewaambia mumuone yule ambaye mmemuona, lakini sio mimi. Mle ndani simtaki kumuona, hivi ninavyoongea, kamtoeni. Mnamtoa, mnamwacha. Anatoka toki.
Tunamtoa.
Haya, mkambebe mumtoe mle ndani.
Kwanza mimi chai yangu asubuhi sijanywa, chai yangu hiyo hiyo nampa.
Tena ufanye kama nilivyowaambia hapa, yule mwanaume simtaki mle ndani. Asepe kabisa, hataki matatizo.
Hayupo, ameenda wapi?
Dada, umemweka wapi? Mbona ndani hayupo? Hayupo. Dada, umemweka wapi?
Hapo mimi sipo.
Mbona ndani kule hayupo?
Nilikuwa naye mimi au nilielezea?
Jamani, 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 acheni nafasi.
Ndio matatizo bado tunawakataa, mtajua nyie, mtafuteni ikiwezekana nendeni kwa waganga mtajua wenyewe.
Nataka nikwambie. Siku mkaka mle ndani. Si nimemfukuza mimi?
Umemfukuza?
Ila sitaki wajue dadangu.
Asante mdogo wangu.
Nimemtoa dada kisirisiri.
Unajua tungekufa hapa.
Ndio hivyo sasa. Nimemfukuza mimi aendage kwao.
Mdogo wangu unafanya la maana. Tungekufa kijijini hapa.
Ndio hivyo.